Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Ni siku nyingine tena naenda kushare na nyie kitu kingine tofauti ambacho tunaenda kujifunza ni kurefusha nywele, kuzuia nywele kukatika, kuondoa mvi, kuifanya nywele kuwa nyeusi. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ni ndizi, asali na maziwa na bakuli na kijiko. Jinsi ya kufanya: utachukua ndizi yako kama hii, utaimenya kisha utaikatakata, unaiweka kwenye bakuli lako kama hivyo. Baada ya hapo, kama hautakuwa na blender, unaweza ukaisaga mwenyewe kwa mkono kama hivi, ikalainika pia na yenyewe ukaisaga vizuri kabisa. Kama una blender unaweza ukaisaga kwenye blender yako, lakini kama huna blender unailainisha kwa kutumia kijiko. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana baada ya vizuri kuisaga vizuri kwa kutumia kijiko. Hivi ndivyo inavyoonekana. Baada ya hapo, tutachukua mchanganyiko wetu wa maziwa, tutaweka maziwa nusu kikombe kama hivi yote. Baada ya hapo, tutachukua asali vijiko viwili, tutaweka asali kama hivyo, kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Baada ya hapo, tutachanganya mchanganyiko wetu huu vizuri kuhakikisha umechanganyikana kwa pamoja. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wetu, hivi ndivyo jinsi unavyoonekana, na hivi uko tayari kupaka. Jinsi ya kupaka: paka kuanzia chini ya ngozi mpaka juu ya nywele, kisha vaa zako mfuko wa rambo ama kofia ya plastiki, kaa ndani ya dakika 30 au 40 kama unaweza. Baada ya hapo, osha nywele zako kwa kutumia shampoo, kisha paka mafuta, zikaushe nywele zako kwa kutumia taulo. Usiende kutumia moto wa dryer kwa muda huo. Zikaushe nywele zako vizuri. Baada ya hapo, paka mafuta unayotumia kila siku, utaona matokeo mazuri. Fanya hivyo ndani ya wiki kwa siku 4, utaona matokeo mazuri. Asanteni. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare video YouTube channel yangu Amina Nasibu. Bye.